Kwingineko, mtazamaji, watu wengi huwaona wadudu kama kero, ila kituo cha kimataifa cha fisiolojia na ikolojia ya wadudu ICIPE kinawahimiza watu kutumia wadudu kama panzi na chenene, yani crickets, kama vyakula ili kupiga jeki utoshelevu wa chakula. Aidha, idadi ya watu wasio na lishe bora duniani inaongezeka kwa kiasi, huku Afrika ikiongoza kwa uhaba wa chakula na visa vya utapiamlo. Isitoshe, 50% ya Wakenya wanakumbana na ukosefu wa chakula. Mwanahabari wetu Chebet Birir anatueleza jinsi wadudu wanaweza kuwa suluhisho ya upungufu wa chakula.
Mustakabali wa mfumo wa chakula duniani unazidi kukabiliwa na hali ya kutokuwa na uhakika ambayo inatokana na ongezeko la watu na kuongezeka kwa mahitaji ya chakula chenye lishe bora. Mbinu za jadi za kilimo zinaripotiwa kuweka mkazo katika uzalishaji pamoja na maliasili na mfumo wa ekolojia, haswa chini ya mabadiliko ya tabia nchi. Kulingana na wanasayansi, wadudu wakiliwa wanaweza kuchukua jukumu muhimu katika kubadilisha mfumo wa chakula na lishe ulimwenguni.
Insects provide a key resource that can be exploited and utilized as a source of food. Number one, they're very rich in proteins, up to 70% proteins. And for some insects, the protein content is comparable to what we have in fish and what we have in beef. And in some cases, it's even higher.
Huku idadi ya watu duniani ikitarajiwa kuongezeka kutoka bilioni 8.2 hadi bilioni 9.9 ifikapo mwaka wa 2050, wataalam wa utoshelevu wa chakula wanapendekeza kwamba njia za kuongeza uzalishaji wa chakula zinahitajika kwa dharura. Ongezeko la idadi ya watu linaleta matatizo katika mbinu zilizopo za uzalishaji wa chakula na rasilimali ambazo tayari ni finyu, ikiwa ni pamoja na ardhi, mbolea na nishati, wakati uzalishaji wa gesi chafu, ukataji miti na uharibifu wa mazingira unaongezeka. Kulingana na wanasayansi wa chakula, kutumia wadudu kama chakula ni gharama nafuu na yenye uhakika. Zaidi ya hayo, wadudu ni chanzo muhimu cha protini na virutubishi vingine ambavyo havipatikani katika vyakula vya kawaida.
One of the things that we can do with insects, for those who fear insects, is that we can dry them and grind them into powder. Then we can use this powder in formulation of different food products.
Kupitia dhifa ya chakula cha jioni kilichopewa mada Biodiversity Bites, shirika la ICIPE lililenga kujenga kuongeza ufahamu kuhusu umuhimu wa wadudu kama vile chenene, yani crickets na panzi katika mlo wako. Ulaji wa wadudu umewavutia watu wengi ulimwenguni kama chanzo cha juu cha lishe yenye afya. Hata hivyo, kuna upungufu mkubwa wa rasilimali watu wenye ujuzi, utafiti na ubunifu katika sekta hiyo. Chebet Birir, KTN.
Haya, mtazamaji, nafahamu ndo